Basi tuwashauri wenye madeni labda watumie strategy gani asiwakute.
Dawa deni ni kulipa. Dawa deni ni kulipa, la sivyo utafungwa. Basi hicho ndio nataka kusema. Ukiwa una deni lipa. Vikoba, sijui umechukua wapi kwenye taasisi gani, kama unadaiwa lipa mzee. Utafungwa.
Si ndio?
Ambaye adaiwi kwenye dunia hii. Utadaiwa katika namna nyingi, utadaiwa pesa, utadaiwa deni, utadaiwa ahadi, kila kitu utadaiwa katika mtindo. Nafikiri unapokuwa na madeni unajipa changamoto. Hata mimi wakati naweka pesa zangu kwa QFK ili nipate gari yangu nayoitaka, nilishajipa deni kwamba nina deni nikamilishe. Nafikiri alikuwa na mpango mzuri na huenda hata hapa alipo alitumia ile milioni kadhaa aliyochukua kwenye ile benki kuzungusha. Kwa hiyo nafikiri Harmonize bado ni msanii mkubwa sana, ana uwezo wa kumaliza hili na ameshakumbana na matatizo makubwa sana na atalimaliza. Na hiyo ndiyo dawa ya mtu mkubwa, msanii mkubwa ana deni kubwa. Ingefedhesha sana tungesikia Harmonize anadaiwa kilo 2 za nyama dukani, hiyo ingefedhesha, lakini kudaiwa milioni 100 nafikiri huo ni upevu, amekuwa kiakili.
Sawa sawa.
Yes.
Tumalize kwa hili kabla hujaenda kupanda kwenye gari yako. Baba Levo pia alisema atakuwa ni miongoni mwa wasanii top 3 wenye mafanikio makubwa nchi hii. Mwanao sana yule unamjua. Aliandika, ni kweli.
Namtakia kila la heri, lakini hivi tunavyoongea na wewe amepanga. Nashukuru sana.
Tupande kwenye gari Peter. Anasema yeye atakuwa ni mmoja kati ya influencers ambao ana nyumba ya gharama zaidi kuliko hata kibanda cha Peter Msechu.
Mimi nafikiri kwa mfano nilivyokuwa naweka pesa zangu kwa QFK nipate hii gari, wakati nimefikisha milioni 20 ningeweza kutangaza kwamba nimefikisha milioni 20 kuna gari inakuja ya hatari, au ningefikisha milioni kadhaa ningeweza kusema, lakini mimi ni muumini wa kukaa kimya, fanya jambo, jambo likitimia unafanya kama hivi. Mimi nilimwambia QFK gari yangu imefika niletee. QFK akasema hapana, naomba nikuletee rasmi kwa heshima kwa sababu nimeona unavyohangaika. Huenda labda mimi nisingetaka ya mambo yote leo, lakini QFK alisema no, nakuletea kwa heshima. Sasa hao ndugu zangu niliwataja kina Baba Levo, jengeni kwanza, nyumba iishe tuone unazindua, kwa sababu umechimba shimo unaanza kuvimba, unaifahamu finishing ndio yale yale nyumba ndefu chini ya ina. Kwa hiyo nafikiri wajifunze kufanya vitu kwanza, alafu baadaye, kwa sababu binadamu wana usda. Unaponunua tofali ukatangaza inaweza ikawa sio nzuri sana. Fanya vitu ili ukifeli ufeli mwenyewe, ili ukifaulu unafaulu mwenyewe.
Amekurupuka.
Siwezi kusema amekurupuka, lakini huwezi jua, huenda mwenzangu ni trilionea. Mimi namwambia kila lengo ni kwamba kila msanii afurahie maisha yake na pesa yake anayoipata. Unapopata pesa yako kufanya vitu vikubwa kama vile, tunashukuru. Kwa hiyo na nashukuru watu wameamka sasa hivi, majumba watu wanajenga, hiyo ndio natakiwa. Yes.
Sasa
Maisha na changamoto nyingi sana. Msanii kama Harmonize kuwa na issue yake hiyo ya deni na nini, kuna watu kama wanamkejeli kwamba kwa level yake hakustahili kudaiwa hela kama ile. Ukiwa kama msanii na mtu ambaye unafahamu maisha pia, labda hii situation ambayo anaipitia Harmonize na baadhi ya watu kumkejeli kwa kile ambacho kimemtokea.
Nafikiri hakuna mtu ambaye adaiwi kwenye dunia hii. Utadaiwa katika namna nyingi, utadaiwa pesa, utadaiwa deni, utadaiwa ahadi, kila kitu utadaiwa katika mtindo. Nafikiri unapokuwa na madeni unajipa changamoto. Hata mimi wakati naweka pesa zangu kwa QFK ili nipate gari yangu nayoitaka, nilishajipa deni kwamba nina deni nikamilishe. Nafikiri alikuwa na mpango mzuri na huenda hata hapa alipo alitumia ile milioni kadhaa aliyochukua kwenye ile benki kuzungusha. Kwa hiyo nafikiri Harmonize bado ni msanii mkubwa sana, ana uwezo wa kumaliza hili na ameshakumbana na matatizo makubwa sana na atalimaliza. Na hiyo ndiyo dawa ya mtu mkubwa, msanii mkubwa ana deni kubwa. Ingefedhesha sana tungesikia Harmonize anadaiwa kilo 2 za nyama dukani, hiyo ingefedhesha, lakini kudaiwa milioni 100 nafikiri huo ni upevu, amekuwa kiakili.
sasa hapa nyuma pia Baba Levo naye rafiki yako alizungumzia kuhusiana na nyumba yake kwamba anakuja kulizindua jumba la kama bilioni kadhaa hapo katikati, na anasema yeye atakuwa ni mmoja kati ya influencers ambao ana nyumba ya gharama zaidi kuliko hata kibanda cha Peter Msechu.
Mimi nafikiri kwa mfano nilivyokuwa naweka pesa zangu kwa QFK nipate hii gari, wakati nimefikisha milioni 20 ningeweza kutangaza kwamba nimefikisha milioni 20 kuna gari inakuja ya hatari, au ningefikisha milioni kadhaa ningeweza kusema, lakini mimi ni muumini wa kukaa kimya, fanya jambo, jambo likitimia unafanya kama hivi. Mimi nilimwambia QFK gari yangu imefika niletee. QFK akasema hapana, naomba nikuletee rasmi kwa heshima kwa sababu nimeona unavyohangaika. Huenda labda mimi nisingetaka ya mambo yote leo, lakini QFK alisema no, nakuletea kwa heshima. Sasa hao ndugu zangu niliwataja kina Baba Levo, jengeni kwanza, nyumba iishe tuone unazindua, kwa sababu umechimba shimo unaanza kuvimba, unaifahamu finishing ndio yale yale nyumba ndefu chini ya ina. Kwa hiyo nafikiri wajifunze kufanya vitu kwanza, alafu baadaye, kwa sababu binadamu wana usda. Unaponunua tofali ukatangaza Inaweza ikawa sio nzuri sana. Fanya vitu ili ukifeli ufeli mwenyewe, ili ukifaulu unafaulu mwenyewe.
Amekurupuka.
Siwezi kusema amekurupuka, lakini huwezi jua, huenda mwenzangu ni trillionaire. Mimi namwambia kila lengo ni kwamba kila msanii afurahie maisha yake na pesa yake anayoipata. Unapopata pesa yako kufanya vitu vikubwa kama vile, tunashukuru. Kwa hiyo na nashukuru watu wameamka sasa hivi, majumba watu wanajenga, hiyo ndio natakiwa.
Sasa hatutarajii kuona ambao anatokea baadhi ya wasanii, mara tumesikia tena naye Harmonize anaingia katika madeni, anadaiwa sio na mabenki, alikopa kutokana na kutimiza vitu fulani.
Yes.
Wako pita mseto sisi tukaikuta hii.
QFK ni kampuni kubwa sana. QFK aweza akatoa kadi kama hii ina jina langu imesajiliwa kila kitu, akanikabidhi gari ya thamani kama namna hii. Na wakati naendelea kulipa kidogo kidogo, QFK aliamua kwenda South, nimenunuliwa South Africa, si ndio? Aliamua kusafiri South Africa kwenda kuichukua kuileta, ni kwa sababu aliona msimamo wangu na namna ambavyo niko committed na mke wangu kulipa kidogo kidogo mpaka tumemaliza. Sidaiwi hata shilingi 10. Gari ni mali yangu na mke wangu, na sasa hivi niko tayari kwenda Kigoma, kwenda Bukoba. Unajua mke wangu ni mtu wa Bukoba, tukale bata tukafanya nini. Kwa hiyo ukikutana na Discovery 4 nyeupe barabarani, Basi unajua hiyo ni msechu na amefanikishwa sana na QFK.
Nyuma inapeka msechu. Basi tuwashauri wenye madeni labda watumie strategy gani asiwakuta.
Dawa deni ni kulipa. Dawa deni ni kulipa, la sivyo utafungwa. Basi hicho ndio nataka kusema. Ukiwa na deni lipa. Vikoba sijui umechukua wapi kwenye taasisi gani, kama unadaiwa lipa mzee. Utafungwa.
Si ndio?